بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulifikia babu ma jaa fi riya, mlango ambao atataja baadhi ya nusus zilizokuja katika Qur'ani na Sunna kuzungumzia ar-riya. War-riya masdar ra'a mura'atan wa riya'an, wa huwa an yaqsida an yara an-nasu annahu ya'malu 'amalan ala sifa وهو يضمر في قلبه صفة أخرى. Riya ni kule mtu kukusudia watu wamuone anapofanya amali kwa sifa fulani, bimaana ataka watu wamuone. Kwa mfano, ana khushu' katika ibada yake, ama ikiwa ni ibada ya mali, kwa yeye ni mkarimu, lakini ndani ya moyo wake ameficha sifa nyingine, kuwa makusudio yake si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali makusudio yake ni watu wamuone, waliyadhu billah. Wa munasabatu dhikri hadha albab fi kitab at-tauhid, munasaba wa kuutaja mlango huu katika kitabu at-tauhid, annahu لما كان الرياء مخلا بالتوحيد ومحبطا للعمل الذي قارنه، ناسب أن ينبه عليه المؤلف في هذا الباب. مناسبة وكتاج mlango huu katika kitabu التوحيد kuwa kwa sababu jambo la riya ni lenye kutia dosari na upungufu katika tauhid, bali ni lenye kuiharibu ile amal ambayo ndani yake imeingia riya, ikawa imenasibiana. Atanabahishe muandishi rahimahullah juu ya mlango huu kwa sababu umeigusa tauhid ya Muislamu. Qala rahimahullah ta'ala wa qawli Allah ta'ala: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. Sema mimi ni mwanadamu kama nyinyi, إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي, ninaletewa wahi, annama ilahukum ilahu wahid, kwamba Mungu wenu anayestahiki kuabudiwa ni mmoja peke yake. Wa tamamu al-aya, aya ishia Faman kana yarju liqaa rabbi, mwenye kutarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi na atende vitendo vyema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe yeyote katika ibada ya Mola wake. Qul, الخطاب هنا للنبي صلى الله عليه وسلم، أي قل للناس, waambie, sema. Hapa anayezungumziwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aambiwa awaambie watu, innama ana basharun mithlukum, ay fil bashariyati laysa li min ar-rububiyyati wala min al-ilahiyyati shay, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, sina chochote katika sehemu ambayo anastahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bimaana similiki chochote katika utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala sistahiki chochote katika ibada, bali mimi ni mwanadamu kama nyinyi, sistahiki kuabudiwa basi na Allah subhanahu wa ta'ala, wala sina sifa yoyote katika sifa ya uungu. Yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, ay ma'budukum bihaqqin alladhi ad'ukum ila ibadatihi ma'budun wahidun la sharika lahu, yule ambaye mnayemwabudu kwa haki, ambaye nawalingania nyinyi katika kumwabudu ni mmoja peke yake, hana mshirika na yeye, Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqa'a rabbih, ay yakhafu al-masira ilayhi wa yatma'u biru'yatihi yawm al-qiyamah, yoyote yule ambaye aogopa kuwa atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na atarajia kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, falyamal amalan salihan wa huwa ma kana muwafiqan li shar'i Allah maqsudan bihi wajhuhu, na afanye vitendo vyema. Na vitendo vyema ni vipi? Ni vile ambavyo vitaafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awe anayekusudiwa katika vitendo kama vile ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, ay la yurai bi'amalihi, asiwe ni mwenye kujionyesha katika vitendo vyake anavyovifanya. Ahadan nakiratun fi siyaqi nafi fata'ummu kulla ahadin kainan man kan. Hii ni nakira, haikusudiwi mtu maalum, na imekuja katika siyaq ya kukanusha, bimaana kumeingia hapa ndani kila kitu, bimaana haijuzu kwako wewe kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kitu chochote kingine kiwe kitakavyokuwa. المعنى الإجمالي للآية. يقول العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: يأمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم أن يخبر الناس أنه بشر مثلهم في البشرية ليس له من الربوبية والألوهية شيء. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya amwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam Awape habari watu wote kuwa yeye ni mwanadamu, katika wanadamu ni mwanadamu kama yeyote mwingine. Na ndio sababu iliyopelekea wale waliokanusha eti wakakanusha kwa kusema kuwa aba'atha Allahu basharan rasula, hivi kweli Allah aweza kutumiliza mwanadamu kuwa mtume? Eti katika sababu za kumkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa hawa kwa mfano Makuraish, wao wajinasibisha na Ibrahim alayhi salatu wassalam na Ismail alayhi salatu wassalam, ambao wao wakiri kuwa wale walikuwa ni binadamu, lakini alipotumilizwa kwa wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema aba'atha Allahu bashara rasula, vipi Allah hivi atumiliza mwanadamu kuwa ni mtume? Na hata kama wangeteremshiwa malaika wakaambiwa huyu malaika sasa ni mtume, wangemkanusha, kwa sababu nia yao si kuifuata haki. Kama ni haki amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangeifuata. Na pia wangelisema kuwa kwa sababu yule ni malaika, yeye waweza kufanya vitu sisi hatuwezi kufanya. Kwa hivyo akituamrisha kitu tuweza kukataa tukasema kuwa yule malaika, sisi ni binadamu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza katika hao hao wanadamu mitume, na mitume wote walikuwa wakiwaambia watu wao maneno haya, in nahnu illa basharun mithlukum, hatukuwa sisi isipokuwa ni binadamu kama nyinyi. Hakuna tofauti katika ubinadamu baina ya mitume na watu wengine. Tofauti iko wapi? Yuha ilayya. Kwa tukija katika ule ubinadamu wa mitume ni kuwa hawana chochote katika sifa za uungu, bali ni binadamu kama vile binadamu wengine, na hili jambo wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulitangaza na kuliweka wazi. Na Mtume SAW sallam katika sehemu nyingi sana akaliweka hili wazi na kulifundisha kwa umma wake, mpaka kufikia kumwambia binti yake Fatima radhiallahu anha kuwa ajiandae kwa amali, na kumwambia la ughni anki min Allahi shay'a, mimi siwezi kukusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapoamua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini siwezi kurudisha. Amwambia binti yake radhiallahu anha, bali akawaambia jamaa zake wote kwa ujumla, la ughni ankum min Allahi shay'a, kuonyesha kuwa sikuja hapa kusema kuwa mimi malaika. Sikuja hapa kusema kuwa mimi nina sifa katika sifa za uungu, la, mimi nafikisha ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na wanavyozungumza ghulatu sufia leo na kusema kuwa Mtume sallama ameumbwa na nuru, na sisi sote tufahamu kuwa Mtume sallama asema wa khuliqatil malaika min nur, malaika wameumbwa na nuru. Tukikubali hiyo, itabidi tuseme kuwa Mtume sallama alikuwa nani? Ni malaika, si binadamu. Lakini aya za Qur'ani ziko wazi kabisa, bali maneno ya Mtume sallama, ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam. Bimaana yeye pia ni katika watoto wa nani? Wa Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hana sifa katika sifa ya uungu alayhi salatu wassalam. Wa innama muhimmatuhu iblaghu ma yuhihi Allahu ilayhi, kazi yake ni kufikisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia. Wa ahammu ma uhiya ilayhi, na katika kile ambacho ni muhimu kabisa katika wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallam, anna al-ma'buda haqqan ma'budun wahidun Huwa Allahu la yajuzu an yushraka ma'ahu ahadun fil ibada wala budda min al-masir ilayhi fi yawm al-qiyamah. Kile kilicho muhimu kabisa katika wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa anayeabudiwa kwa haki ni mmoja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Haijuzu kumshirikisha na yoyote yule katika viumbe wake katika ibada, na ni lazima watu watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, wapende wakatae, watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la budda. Hata wale wanaokanusha, Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu wao, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Wale waliokufuru walidai kuwa hawatafufuliwa siku ya Kiyama, hawafufuliwi. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam awajibu kwa kusema qul, waambie bala wa rabbi, yani ndiyo mtafufuliwa ninyi, na apa kwa Mola wangu mtafufuliwa. Latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtajulishwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya ulimwenguni. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo jambo ni jepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama mtu ataketi awaze na kufikiria, ikiwa Allah amekuleta ulikuwa hauko, hivi kukurejesha kutakuwa na uzito gani? Wewe ulikuwa hauko kabisa, wala hutaji. Lau kama tutarudi sasa hivi hapa, tukarudi miaka 100 iliyopita, hakuna hata mmoja katika sisi tulokaa hapa alikuwa yuko. Miaka 100 tu iliyopita, hata mtu mmoja hapa hakuwepo. Sasa ikiwa alikuleta hapa wakati wewe ulikuwa haupo wala hutajiki, hivi baada ya wewe kuwa ushakuja ulimwengu na watajwa na wajulikana, atashindwa kukurejesha tena mara ya pili? Na ndiyo maana Allah akapiga mfano kama huo, kuwa kuwarejesha wanadamu ni sahali zaidi ikiwa mtu atapima kuumba na kufufua, atakuta kuwa na yote mawili ni sahali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa akili, kwa mfano, ukitumia akili yako utaona kuwa yule aliyekuleta baada ya kuwa haupo ni sahali zaidi kwake yeye kukuleta baada ya kuwa upo. فالذي يرجو النجاة في هذا اليوم من عذاب الله يستعد له بالعمل الخالص من الشرك الموافق لما شرعه الله. Yule anayetarajia aokolewe na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na ajiandae kwa amal ambayo ina ikhlas ndani yake, safi, haina shirki ndani yake, tena iafikiane na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo masharti mawili ya kukubaliwa amali. Sharti la kwanza ni ikhlas, bimaana ile amal uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ajili ya mtu yoyote mwingine akuone. Na pili, iwe amali yako itaafikiana na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana usibuni ibada ambayo hakukufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati wowote ukibuni ibada yako, ujue itakuwa imekosa sharti katika masharti ya kukubaliwa amali. Kwa hivyo ni lazima uiangalie ibada yako katika mizani hii, kwa lazima iwe na ikhlas, na pili ni lazima kuwe na mutabaa, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika amali unaoifanya. Amali ikikusanya nguzo hizi mbili, basi biidhnillahi ta'ala amali kama ile itakubaliwa.
Munasabatu al-ayati lilbab anna fiha al-amra bi ikhlas al-amal min ash-shirk alladhi minhu ar-riya. Munasaba wa hii aya kutajwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake muna amri ya kuamrisha watu kuwa na ikhlas katika amal. Amal iwe itatakasika kutokamana na shirki na riaa na mtu kujionyesha katika amali yake. Ukija katika jambo hili leo, ikiwa kuna asri ambayo ina uzito sana katika mtu kufanya ikhlas katika amal, basi tuishi katika asri hizo. Ilikuwa wakati wa salaf, mtu akitaka kufanya riaa labda katika ibada ambazo zaonekana, lakini mahali ambapo hakuna watu si rahisi mtu kufanya riaa, sababu hakuna mtu yomuonyesha. Lakini subhanallah, leo katika asri hii sisi tunaoishi, kila kitendo anachokifanya utamkuta mtu kile kitendo chake ataka ulimwengu mzima uone kuwa akifanya. Na kusudia nini? Akiswali apiga selfie, yo swali, ama mpa mtu hebu nipige picha na swali, kisha itia kwenye Facebook au mitandao yoyote mingine, aonekane yuwaswali. Akiwa yuwatoa sadaka, basi kuna video ile atajivuta hivi huku yompa maskini sadaka. Akiwa yuwafanya kitendo chochote, amealikwa atajipiga picha, amealika atajipiga picha, amefanya munasaba wowote ambao ndani yake pengine kwa tarajiwa mtu atapata ajiri, utamwona. Na leo imefikia mahali umra na haji, subhanallah, yani utashangaa shekhe, anapovaa ihram yule mtu, hebu nipige moja Arusha, niombeni dua jamaa, Allah takabalia umra yangu, shatuma. Ya akhi, je, hii ni lillah, ni kwa ajili ya Allah kweli? Wewe wajijua ndani ya moyo wako, ulipoiweka ile picha watu wakuone umevaa kwa mfano ihram, makusudio yako nini ikiwa si kuonekana? Yani kuna mtu aweza kufundishwa maana ya riaa tena baada ya kuwa hivi unavyofanya iko wazi kabisa. Yule anayejipiga picha wakati mtu hamuoni, yuko Kenya huku, yeye yuko kule afanya haji ama umra, ajipiga picha kisha amtumie mtu, amwambia niangalie hivi nilivyo. Hivi kweli huyu hakukusudia riaa? Huyu hakukusudia kujionyesha. Sasa alipiga nini ile picha ikiwa hakukusudia kujionyesha? Sasa njoo kwenye tawafu. Siku hizi wana vijiti sijui vigongo gani vile vya udhi kweli kweli, vigongo virefu hivi. Utamwona mtu yatufu kisha huku yatoa salamu kule. Ya akhi, hadha lillah, hal hadha lillah, madha abqaita lillah, kitu gani unambakishia Allah subhanahu wa ta'ala? Bado basi akiwa yuwasali rakaa mbili baada ya tawaf, amwambia mtu nipige picha, na hapo ndio wakati naswali rakaa mbili jamaa. Pia maji ya Zamzam akinywa, apiga picha, apiga tama, piga hiyo. Huu wazimu huu, huu wazimu huu, waria huu, subhanallah. Bado kuna sa'i baina Safa wal Marwa, hiyo yapigwa live live, yani uone yeye wafanya sa'i baina Safa wal Marwa, huku yuenda ameshika kile kijiti chake, mtatoa watu macho jamani. Amshika kile kijiti akinyosha huku yatembea, basi washapishana wale, inna Safa, inna, ona wapumbavu wako nyuma, piga kelele kwa sijui toka nchi gani hapo, huku yueleza huku yuendelea. Akimaliza sasa kuna kule kunyoa kipara sasa. Sasa hapa atawatafuta wale marafiki wa kucheka cheka wale, na yeye ajipige picha kile kitwa chake kile, kisha cheki hiyo, angalia hiyo, kisha wale kwa. Jamaa, twataka vipi tufundishwe kuwa hapa kuna riaa?
Je, hivi mtu atakikana ajiogopee nafsi yake? Hatujui hilo. Ikiwa mtu mwenyewe ambaye ajaribu kuwa na ikhlas ajiona ana upungufu katika nafsi yake katika hilo jambo, wallahi wapigana na nafsi yako kwa ajili ya kuwa na ikhlas, kisha ujitie kwenye fitna kama hizi. Arafa jamani, Arafa mahali patukufu pale. Wallahi tuona watu, mtu ainua mikono hivi, muongo, si ati omba dua, muongo, haombi dua, hata si ya ukweli. Ainua mikono hivi kisha akunja uso, kisha ambia mtu nipige picha, kisha kipigwa atuma, waiona hiyo, tuko Arafa hapo, si khushuu hiyo. Hii kuna ikhlas kweli hapa? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alafu akishamaliza ibada, akishamaliza haji sasa ndio pale ajivuta, jamani, nishamaliza ibada yangu, niombeni Mungu rudi tena hapa. Kuna mmoja apenda kufanya hivi, niombeni bwana, msinisahau, ajifanye yualia. Jamani, kama hizi siri ya riani ipi? Hebu tufundisheni. Kama hii siri ya riani ipi? Mimi nayataja mifano haya ili tuelewe kuwa hili jambo liko sana katika asri yetu hii. Tuchungeni sana amali zetu. Wallahi tutakuja kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuna chochote. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukaone yale ambayo hukuyatarajia. Na hadithi ya wale watu watatu watakaokuwa katika watu wa mwanzo kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam ni mashuhuri, yafahamika. Yule aliyepewa ilmu, yule aliyepewa mali, na yule aliyepewa neema ya kupigana jihad fi sabilillah. Hajasema uongo anapoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ile neema niliyokupa ulifanyia nini? Ikiwa ni mali, asema sikuacha katika njia za kheri isipokuwa nilitoa. Anfaqtu fika, nilitoa kwa ajili yako. Kwani hakutoa? Alitoa. Alitoa katika njia za kheri nyingi tu, lakini katika fika, shibh jumla hii fika hii, kadhaba, katika hili tu amesema uongo, kwa sababu hakufanya kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kadhabta, umesema uongo. Sio kuwa amesema uongo hakutoa, la, ametoa. Ama alitoa ilmu, alisoma Qur'an, au alipigana jihad fi sabilillah. Ni kweli alipigana katika dhahir, watu waona wapigana lillah, lakini aliposema fika, Allah akamwambia kadhabta, hukufanya kwa ajili yangu wewe. Wewe ulifanya ili watu waseme. Faqad qil, na watu washasema. Thumma ya'muru bihi fayushabu ala wajhihi ila an-nar. Fallahu al-musta'an. Ma yustafadu min al-aya, awwalan أن أصل الدين هو إفراد الله بالعبادة. أصل نمسينجي وديني نكمبكيشا الله katika ibada, asishirikishwe na chochote. Thaniyan, anna riyaa shirkun, Riyaa ni shirk, na riyaa yaweza kuwa shirkun asghar ikiwa ni katika baadhi ya amali, itaharibu ile amal ambayo imeingia ndani yake riyaa. Na yaweza kuwa shirkun akbar ikiwa kila anachokifanya ni riyaan wa sum'atan, kama walivyokuwa wakifanya nani? Wanafiq. Allah subhanahu wa ta'ala sema yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Wanafiq walijionyesha kuwa ni Waislamu, lakini ndani ya nyoyo zao walikuwa wameficha kufur, wal iyadhu billah. Riyaa ya aina ile ni shirkun akbar. Ama riyaa katika baadhi ya amal ni shirkun asghar, na ni katika madhambi makubwa. Thalithan, anna ash-shirka al-waqi'a min al-mushrikin huwa ash-shirku fi al-ibada. Shirki ambayo imetokea kwa washirikina ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Walikuwa wakimshirikisha Allah katika ibada, na haswa ibada ya dua, Kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, annahu la yajuzu an yu'bada ma'a Allahi ahadun, haijuzu kuabudiwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mtu yoyote yule, chochote kile, la min al-asnam wala min al-anbiya'i was-salihin wala ghairihim, sio sanamu wala mitume wala watu wema wala yeyote yule. Bimaana anayemwabudu sanamu na anayemwabudu mtume katika mitume wa Allah, wote wawili wataambiwa hawa wamefanya nini? Shirk. Hakuna tofauti. Na hivi ni kweli kuna watu walikuwa wakiabudu mitume, naam, kama Manasara. Manasara wamwabudu Isa alayhi salatu wassalam, na Isa ni mtume wa Allah. Idh qala Allah ya Isa ibn Maryam أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Na hii aya iko wazi kuwa kulikuwepo wale waliochukulia Isa alayhi salatu wassalam na mama yake ni miungu wawili basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako walioabudu watu wema kama Makuraish walimwabudu Allata. Allata katika mojawapo wa tafsiri ni rajulun kana yaluttu sawiq lilhujjaj, ni bwana mmoja aliyekuwa akiwaandalia chakula mahujjaj, akiwapa chakula, alikuwa afanya kheri. Alipofariki wakatengeza sanamu ukumbusho, kumkumbuka yule bwana, kisha wakamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna tofauti, yule aabudu sanamu, huyu aabudu kaburi, yule aabudu mitume, wale waabudu watu wema, wote hao waambiwa wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada si swala peke yake. Kuna watu ukimwambia aabudu, lakini kwani amswalia, kwani amfungia? Kuna ibada kubwa wanaoifanya pale ya kuwaomba wale pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kitendo cha kuomba maiti na wengineo akiita nini? Shirk. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu mnaowaomba. Walau sami'u mastajabu lakum, na lau kama watasikia kwa mfano hawawezi kuitikia maombi yenu. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, siku ya kiyama watakanusha hiyo shirki mnaowafanyia. Allah akaita kitendo cha kuwaomba hao maiti kuwa nini? Ni shirkum billah. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Na Allah akawahukumu kuwa wote wanaowaomba wasiokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni muhimu sana lieleweke. Sababu baadhi ya watu wakiambia kile unachokifanya ni shirki, sawa, lakini huu wali huyu ndio shirki yenyewe. Sasa kuna wale walioabudu mitume wacha mawalii, pamoja na kuwa ni itikadi ya kisufi kuwa walii katika ummati Muhammad aweza kuwa bora kuliko mitume wa Banu Israili. Hii ni itikadi ya kufr, kuitakidi kuwa asiyekuwa mtume aweza kuwa mbora kuliko mitume. Sitaki kusonga sana, lakini kila ukisoma itikadi kama hizi zao wazidi kufahamu kwa nini mashia imekuwa sahali kwao kuwageuza baadhi yao kuingia katika ushia, kwa sababu itikadi kama hizi pia ziko kwa nani? Kwa Rafidha. Rafidha waitakidi kuwa maimamu wao wamefika daraja kama anavyosema Khomeini kuwa wale aimma Athna Ashariya wamefikia daraja ambayo haijafikiwa na la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Hakuna malaika yoyote, hata Jibril aliye karibu na Allah zaidi, wala mtume yoyote, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefikia daraja ya maimamu wao. Andhar al-ghulu hadha wal-kufr. Na huku wengine wasema kuna mawalii ambao ni wabora kuliko baadhi ya mitume wa Banu Israili. Na hili hatulizungumze sisi, wao wenyewe wazungumze.
Nitakupa mfano wa mazungumzo yao. Kuna mmoja aeleza kisa akinasibisha na al-Imam al-Ghazali rahimahullah. Na al-Imam al-Ghazali aliteleza katika mambo mengi sana, ingawa wengine wasema kuwa alitubia kabla ya kuondoka. Na kama ilivyo ada ya kisufi ni kuwa visa vinavyoelezwa ni ndoto fulani ameota kuwa Mtume Muhammad sallama amekaa pamoja na mitume wengine, mara akaingia al-Imam al-Ghazali. Alipoingia pale akatoa salamu, salamu alaikum, mitume wakamuitikia. Kisha Musa alayhi salatu wassalam akamuuliza al-Imam al-Ghazali, masmuk? Na hiki kisa kipo kimetolewa na mmoja wao kwenye video, so mmeiona. Al-Imam al-Ghazali akamwambia ana Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, sio Muhammad ngapi? Al-Ghazali. Musa akamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia uzushi una uongo Akamwambia unzur ila hadha ana sa'altuhu an ismihi, mimi muuliza jina lake tu, fayaqulu li ana Muhammad ibn Muhammad ma sa'altu an hadha, sikumuuliza mimi anitajie babu zake, mimi namwambia jina lake nani. Sema wa anta ya Musa ama qulta lillah hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra, anta ma qulta lillah hadha. Hivi hivi yasema, nenda kaiangalie kama sema hivi. Musa akamwambia sadaqta ya Muhammad, sadaqta, al-awliya fi ummatik khairun min anbiya bani Israil. La ilaha illa Allah, subhanallah. Yani bimaana al-Imam al-Ghazali ni mbora kuliko mitume wa Bani Israili. Na haya hatukuwasingizi, kwa sauti hii niliyoitoa ndo alivyozungumza bwana, na jamaa yetu najua lahja yake. Sadaqta sadaqta ya Muhammad, zungumza hivi, mshaelewa ni nani. Haina haja ya kwa wale washasikia washajua namzungumzia nani, lakini ndiyo itikadi inayoitakidiwa. Kwa hii ghuluu hii ndiyo inayokatazwa, kwa sababu yapelekea watu mpaka katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nitasimamia hapa insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.